Dada anasema huyu ni zaidi ya Magufuli. Usiwatishe watu bwana. Hivi vitu sasa hivi wana jamani, sisi kwetu tuko watoto 17. Mimi ndo mpole kuliko wote. Na hata kwenye familia pale watoto wakiwa wanataka kuleta ajenda yao wananiambia na mama wasisikie. Mimi ndo mpole kuliko mama yao. Isipokuwa tu nachukizwa na nikiona uonevu hivi. Hivi vinaudhi, kwa sababu mimi naamini kabisa hakuna halmashauri ya kukosa milioni 10 kwa miaka 10, milioni 5 kwa miaka 10, haipo halmashauri hiyo. Na pengine huwa tunafanya sherehe tu moja inakuwa zaidi ya milioni 5. Na pengine wanatumiana maua ya mwaka mpya inazidi milioni 5 na mwananchi anawadai. Hivi ndivyo vinavyoudhi, kwa sababu ninyi mnaweza mkaona ni ndogo, kwa sababu si kila mwezi mnalipwa. Vaeni maisha ya muhangaikaji. Mimi ilikuwa nikose 20,000, ilikuwa nikose kwenda chuo kikuu kwa ajili ya 20,000. Tukatafuta kijiji kizima ikakosekana. Nikaenda kupewa na binamu yangu moja mkoani kule. 20,000 kijiji kizima tulikosa. Ikapatikana 600 tu ya nauli. Nenda huko mkoani kamvizie binamu yako. Kwa hiyo hawa watu wanapohangaika na mambo haya tusipuuze. Familia za aina hiyo bado zipo. Ndio maana pia nakemea hii habari ya mtu ametoka mbali, ameshafika ofisini, amewakuta, alafu aambiwe aje wiki ijayo. Ametumia nauli, pengine amejikusanya sana kupata hiyo nauli ili akatatue jambo lake. Tutafika na huku kwenye ardhi mtaona. Watambulano la kukawe songe la mamwana na kuona. Haya, kuna mwingine ameshakuja kwenye mic, tumalizie hawa wa hili jambo moja moja. Nadhani ndo walikuwa hawa wale walioandika kuhusu maji. Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anasema, wakati anajitambulisha atasema na hayo ya maji. Kama kutakuwepo na nyongeza tutamuita na mkurugenzi wa RUWASA. Yale ya vituo vya afya, shule za sekondari, elimu pamoja na pension na vinginevyo atasema naibu waziri wa TAMISEMI. Kama kwa mtiririko huu watasema, na kama kutahitajika sehemu ya kuwaita wataalamu wetu tutawaita. Baada ya hapo basi tutamalizia na haya, bado tuna issue za mifugo pamoja na ardhi, ndio tutamalizia hizo. Hebu tuambie ndugu yangu, nani majina?
Kwa jina naitwa Angelo Pangalwi Sakapugi, naishi Igingilanyi. Kuna mwekezaji ambaye anaitwa Alif FM, nilikuwa naye mgogoro wa shamba na wenzangu toka mwaka 2019. Baada ya hapo tumeenda na hiyo kesi 2023 tukawa tumeshinda. Tukaendelea tena, akaja tena akaanzisha kesi. Kesi hiyo tumeendelea nayo mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 14 kesi ikaondolewa mahakamani ikawa imeisha. Alinikamata mimi na kuniweka lock up polisi. Baada ya hapo akanipeleka mahakama ya mwanzo Bomani. Akafunga dhamana, nikapelekwa magereza, nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, ndugu zangu akaja kuniwekea dhamana. Kesi ile tumeendelea nayo ikaonekana mimi sina hatia. Alinibambikiza tu kesi ile na mwenzangu. Basi tumeenda tumefuatilia kudai fidia, akadaiwa kwamba anilipe milioni 50. Lakini hiyo hela ninazungushwa na pigwa pigwa tikitaka, mpaka leo sijapewa kitu chochote. Na bado ardhi yangu bado kuna familia ya kina Mlagala bado wanakuja kunisumbua, na haki nilipewa ya kwangu.
Haya, hili ni lilishafanywa uamuzi wa mahakama, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Linaenda sambamba na la Bwana Angelo, ndo wewe?
Ndio mimi Angelo ndio.
Ndo Angelo eh?
Ndio.
Mwanasheria wa mkoa yuko wapi?
Hebu tuambie bwana, jambo ambalo lilishaamuliwa na mahakama utekelezaji wake unakuwaje mgumu? Hebu tuambie na tuambie hatua zinazostahili kuchukuliwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, inapaswa kufanyika execution ya hela yake, kwa sababu mahakama ilishaamua na kwa mujibu alivyotuambia, maana yake upande wa pili wa kukata rufaa, maana tumsaidie kufanya kwenda kufungua kesi ya kukazia hukumu, tuone tunaipataje hiyo fedha yake, kama ni kwa kulipa fedha au kama kuna mali itakamatwa ya huyo mwekezaji ili tuuze aweze kupata mwananchi fedha yake ambayo anapaswa kupata.
Haya basi, hebu waitishe, wakati mwingine labda hawajaelewa. Hebu waitishe, muite huyo ndugu mkuu wa wilaya pamoja na mwanasheria wa mkoa. Hebu pangeni siku, tukishamaliza ziara itisheni hiyo kikao hicho cha pamoja,
Sawa Mheshimiwa.
kwa sababu hukumu ilishapita, ili jambo hili liweze
Asante.
kupeana mawasiliano, fanyeni huo utaratibu ili liweze kukamilishwa hilo. Huyu ndugu Severin Anton Mwisa na yeye ni jambo lake ni la madai ya kwenye sekondari shule ya Isimani, nadhani inafanana na yule wa mwanzo. Hebu asogee pale aonane na mkurugenzi. Tumeshakubaliana watafanya hilo jambo. Hebu asogee aonane na mkurugenzi pale. Sasa tuna jambo hili lingine. Mwanafunzi alitoroshwa huku amefaulu kidato cha tano, amefaulu kwenda kidato. Aliyowatorosha alikamatwa na baadaye akaachiwa. Sofia Mbogo. Sofia Mbogo yuko wapi? Yuko mwanafunzi yuko wapi?
Miaka ya nyuma mtoto alikuwa anasubiri mpaka mwalimu aje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaweza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi, tablet zetu _TZ tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 250,000 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _TZ. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_tz.